Hey, kwanza leo umetuletea nini na pia tupe kidogo background ya muziki wako kwa sababu nakumbuka ulishawahi kufanya kazi na Bright kipindi cha nyuma. Yes, naomba.
Ya, nishafanya kazi. E bwana, kweli mimi nimeanza mziki nakumbuka niko darasa kama la 5 hivi au 6 kama sikosei, kwenye 2005 au 2006. Lakini sinajua tena mziki mgumu, sikuweza kutoka kwenye game kwa sababu ya changamoto. Mwenyewe nadhani unafahamu changamoto za mziki ziko vipi. So nikaendelea kupambana kama mtoto wa kiume, sikukata tamaa, japo wengi walinikatisha tamaa ili mwisho wa siku niweze kusfeli, lakini haikuwa hivyo. Mwisho wa siku nikaamua kujikwamua, mwisho wa siku nifike sehemu ambayo nastahili nifike. So ni kweli kipindi fulani nikakutana na jamaa mmoja hivi Mkenya anaitwa Dabazi, akanishika akaniambia, mwanangu, kuna kitu unacho ndani ya moyo wako unaweza kukifanya na mimi tukaweza tukafanya kitu kikubwa sana kwenye mziki. Kweli alinichukua tukaenda mpaka studio kwa Kona, tukatengeneza mdundo pale. Bahati nzuri Kona alinishauri, bwana, tafuta Brighton, fanya naye ngoma, inaweza kaa ngoma kidogo kubwa ikakuboost na kupeleka sehemu nyingine. Kweli nikafanya naye ngoma, lakini ngoma ikaa kali, lakini sikuweza kuiliza sehemu zote kutokana na budget mzee. Lakini nikafikiria nikaona kumbe naweza nikafanya kitu kikubwa zaidi hata pasipokuwa na huyo mtu maarufu. Mimi mwenyewe nikijikwamua kuandika mistari migumu mikali ambayo jamii inaweza ikaelewa, naweza ikafika sehemu yoyote mimi mwenyewe binafsi. So nikaumiza kichwa, nikaandika ngoma inaitwa Sitaki Lawama, ambayo kwa bahati nzuri nikaweza kumsikiliza mtu anaitwa Magozi, jamaa mmoja yuko Ilala pale, anaimba sana, anachana sana vizuri, anaandika, anafanya vizuri. Kwa hiyo alinishawishi pia kufanya naye ngoma huyo jamaa, kwa sababu ni mtu ambaye anaweza mziki. Kwa hiyo tukaweza kukava naye kwenye ngoma ya Sitaki Lawama. Amefanya kitu kizuri na mimi nimefurahi na ngoma imekuwa ya moto kinoma noma.
Yes, Sitaki Lawama umefanyia kwa nani?
Sitaki Lawama nimefanyia kwa Kalali Tamtam Record pale. Yani studio ambayo iko hapa ubalozi wa Marekani kwa nyuma, ni studio fulani hivi amazing mzuri, inafanya mziki mzuri. Nadhani Watanzania wakisikiliza Sitaki Lawama watajua ni studio aina gani, inafanya kitu gani, hivyo yani.
Okay. Na mara nyingi sana kumekuwa na malalamiko sana hususan kwa wasanii underground kwamba budget zinabana sana na wanakosa management. Wewe una management na kama una pengine huoni kwamba ni muda sasa ambao unatakiwa upate management ili uweze kupush zaidi muziki wako?
Ya hiyo kweli, na ndio maana siku zote napambana ili mwisho wa siku nipate mtu wa kunishika mkono ili niweze kufika sehemu. Nafanya kitu kizuri. Unajua unapofanya kitu ambacho mtu yeyote hawezi kukipinga, ina maana kuna hatua umeshafika. Sema kilichobaki ni ile kusapotiwa kikubwa zaidi. So mimi natamani nipate management ambayo itaweza kunisimamia kwa sababu sina management yoyote. Nafanya mziki mzuri. Kama nilivyowaambia, nimewaletea Sitaki Lawama, ni ngoma ambayo hata wewe mwenyewe ukisikiliza, baba yako, mama yako, ukikata kwa ndani ya familia unasikiliza, unaelewa, unajua jamaa kafanya kitu gani. So unajua si underground hatuumizi sana akili, tunapenda kuiga vitu ambavyo vimefanywa watu fulani.
Moja.
Kinachotakiwa underground aumize sana kichwa ili aweze kufanya kitu cha tofauti na wengine, ili aweze kujiboost yeye kama yeye, ili aonekane uwezo wake uko vipi. Binafsi mimi nimeandika ngoma kali na naamini itachezwa sehemu tofauti tofauti, kwa sababu kuna baadhi ya station imepeleka kwenye TV inachezwa, siwezi kuitaja, lakini ngoma inafanya vizuri.
Hapana, TV unataja.
Nataja?
Taja.
Yeah, okay. Nimepeleka East Africa Television inagongwa, lakini pia nimepeleka ITV pia pale ngoma inachezwa, lakini pia nimepeleka Star TV ngoma pia inapigwa. Ya, pia nimepeleka TV1 ngoma pia inachezwa. Ngoma inaitwa Sitaki Lawama, nadhani wengi watakuwa wameiona, lakini walikuwa hamjui nani ambaye ameweza kuifanya na ambaye leo umekuja kufanya hapa.
Mwezi uliopita Diamond Platnumz na management yake ya WCB walianzisha tamasha la Wasafi Festival. Na baada ya kuanzishwa akapiga kama mikoa mitano hivi hapa Tanzania, lakini juzi BASATA wamelifungia kwa kudai kwamba wamelifungia kwanza tamasha lenyewe kwa kulikataza, kwa kulinyima kibali, lakini pia wakamfungia na Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny kuto kuperform, yani kuto kufanya show kwa muda usiojulikana. Wewe kama msanii underground una mtazamo upi juu ya maamuzi hayo na kipi unashauri kwa BASATA?
Sina uwezo sana kulizungumzia hilo swala kwa sababu limekaa kisheria zaidi, lakini mimi kitu kimoja tu ambacho ningeweza kuongea kwa upande wa BASATA, ya yule kama kijana, kama msanii ambaye anapata riziki yake kupitia muziki, mimi nadhani wangekaa, wangejenga, wangejua jinsi ya kufanya ili kuweza kumuokoa aweze kuendesha gurudumu lake, kwa sababu ana watu wengi ambao wanamwandama pia, lakini yeye mwenyewe pia anategemea muziki ili aweze kuishi na mambo mengine kama hivyo. So ninachoweza kuwashauri BASATA, labda kuwaomba pia kupitia Diamond Platnumz. Najua binadamu si lazima tukosee, makosa yapo tu, unajua. Yeye ni binadamu, hakuna ambaye hawezi kukosea. So kwa mimi kwa BASATA nawaomba tu jamaa waweze kumsamehe, wakawajenge, wakae kiume zaidi, waweze kuyajenga ili tatizo liweze kuwa vizuri, jamaa afanye kazi zake, aweze kujipatia kipato, mambo mengine yaweze kuendelea.
Nadhani Diamond mwenyewe kuna kipindi aliweza kuzungumzia, unajua matusi yanatafsiriwa na msikilizaji. Labda yeye mwenyewe aweza kama amemaanisha kuimba hivyo, labda kama matusi kweli au isiwe kweli matusi, lakini kutokana yeye mwenyewe ameamua kuwafikishia jamii muziki wa tofauti, akaamua kuimba vile. Kwa hiyo huwezi jua, labda yeye aliamua kutoka kistaili ile ili jamii iweze kumchukulia nani na iweze muziki wake kupokelewa kistaili hipi. Lakini sidhamini kama anaweza akaconcentrate kuandika kitu cha matusi ili jamii iweze kupokea matusi.
Mwanza unaonaje?
Mwanza sio mbaya, nadhani labda lile neno nyege, lakini neno nyege kwa upande wangu mimi sioni kama tusi, kwa sababu tusi la nyege si kwenye kamusi nikitafuta sijui maana yake ni nini. Sidhani kama hiyo inaita maana hiyo kuweza kufungiwa hiyo ngoma. Lakini so ni alitumia tu ubunifu na ile sehemu kweli ipo. Unajua msanii ni mbunifu. Kwa hiyo alitumia ubunifu wake ili mwisho wa siku kuweza kuweka attention jamii iweze kupokea kazi yake vizuri, kwa sababu yeye mziki ndio kila kitu, mziki ndio anapata ugali kupitia mziki, anaishi anafanya kila kitu kupitia mziki. Kwa hiyo alitumia ubunifu wake ili kuweza kuleta impact.
Wewe umeshajisajili BASATA?
BASATA sijajisajili.
Wimbo wako umeshaupitisha BASATA mpaka kuachia?
BASATA sijapitisha, lakini nina process za kupitia BASATA, ndio maana nataka niachie ngoma. Kwa sababu ngoma watu wengi washaipitisha na jamii ni jamii, jamii ndio inapokea mziki na mziki wangu hauna matusi.
Lakini BASATA hao,
Mitandao ya kijamii inapatikana Jerry A TZ, so lakini pia Instagram na Facebook unaweza kupatikana Jerry A TZ, Instagram Jerry A TZ, lakini pia YouTube unaweza kunitafuta Jerry A TZ ukaangalia kazi zangu pale. Unaelewa vizuri, utaona kazi zangu zote ambazo nimezifanya Jerry A. Neno la mwisho kwa mashabiki zangu, bwana, waendelee kumfuatilia Jerry A. Jerry A ana muziki mzuri, ana muziki ambao utawafanya wao waendelee kumsikiliza Jerry A. Ana vitu vingi vipya amewaletea, ni msanii tofauti. So nimekuja kitofauti pia. Hivyo naombeni mashabiki waendelee kunifuatilia Jerry A TZ kwenye peji zangu zote za social network. Watampata Jerry A, tutazungumza mawili matatu. Lakini pia kilio changu kama nilivyosema, management ndio tatizo kubwa kwangu, na ndio maana mambo mengine yanaweza kawa haendi kwa sababu ya management sina.
acha namba yako.
Unajua unapokuwa na management unaku.
Mtu anaweza kukupateje? Kwa namba ya simu unaweza ukaiacha?
Yes, naweza kacha namba ya simu 0658 67 36 24. Hivyo. Asante sana, nashukuru.